Karibu Beda Msimbe Television.
Beda Msimbe.
Msimbe. Mimi nataka tuzungumze kwa uchache tu. Mwakani ni uchaguzi. Sasa nikasema hivi, utekelezaji wa ilani mmefikia wapi kwenye sehemu ya afya, elimu? Na hakika na mambo yatakayotokea mwakani?
Swali lako liko very contradictory. Mna uhakika na mambo yatakayotokea mwakani?
Yaani nyinyi kama mnaoendesha sasa hivi serikali na mwakani ni uchaguzi, utekelezaji wetu wa ilani ambayo tumeiuza kwa wananchi miaka 5 iliyopita tumefikia wapi?
What do you mean? Mimi naweza nikasema utekelezaji wa ilani, pamoja na kwamba sina quantification za kutosha, yani vipimo, lakini naweza nikasema tumetekeleza ilani zaidi ya 80%. Wakati tuna mwaka mzima mbele, lakini zaidi ya 80% tushatengeneza ilani, yani zaidi ya 85% tushatekeleza ilani. Na safari hii ilani imetekelezwa kwa kiwango kikubwa sana. Mfano kwenye elimu, serikali kuu imekuwa inaleta capitation kutoka awali, msingi, sekondari. Nikizungumza sekondari na mimi mpaka elimu ya form 6. Na hatujakwama mahali popote. Mwanafunzi haruhusiwi kununua kitabu chochote cha kufundishia. Umeona? Unless kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani. Lakini vitabu vya shule vipo, chaki zipo. Kwa hiyo halmashauri nayo inatimiza wajibu wake kama huu unaona, kwa kupitia wadau na yenyewe, madawati, majengo, tunafanya vitu kama hivi. Hilo kwenye suala la elimu. Lakini kazi ya mzazi pale ni kununua uniform tu na madaftari na kalamu na kuhakikisha kwamba mtoto anakwenda shule na kutoa ushirikiano kwa walimu. Kwa hiyo huo ni utekelezaji wa ilani. Nasema ni kitu kikubwa ambacho hata nchi za jirani za wenzetu za Kenya na Uganda hawajafikia. Kwa hiyo tumetekeleza ilani. Tumepunguza mzigo kwa wananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida sasa hivi anachofikiria ni amlishe nini mwanawe, ambao ni wajibu wake, lakini sio amsomeshe nini. Na tukenda hivyo hivyo, akimaliza form 6, akifaulu, akienda kwenye diploma, akienda kwenye chuo kikuu, mikopo ipo kwa kiwango kikubwa. Na ambao hawapati wanapata 75%, wanapata 50%, wanapata 25%. At least serikali imeamua kupunguza maumivu kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo mimi nasema kwenye suala la elimu, serikali imetekeleza wajibu wake wa kutekeleza ilani wa makubaliano tuliofikia na wananchi mwaka 2020 kwenye suala la elimu.
Kwenye masuala ya afya na
Kwenye masuala ya afya tumejaribu kufikisha huduma mlangoni mwa mwananchi. Tanga tulikuwa na vituo vitano vya afya. Tulikuwa na Ngamiani, tulikuwa na Makorora, tulikuwa na Pongwe, tulikuwa na Mikanjuni, tulikuwa na Duga. Sasa tumeongeza kituo cha afya cha Mwakidila, tumeongeza kituo cha afya cha Tongoni, tumeongeza kituo cha afya cha Mafuriko. Tumeongeza ndani ya miaka 4 hii ya Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tumeongeza vituo vya afya vitatu. Lakini tumejenga hospitali ya wilaya. Tumejenga hospitali ya wilaya. Lakini ndani ya kipindi cha miaka hii 4 tumejenga zahanati 6. Tumejenga zahanati 6 za ziada. Hii ni kuwezesha sasa kila kata iwe na zahanati. Na kata nyingine tuna zahanati na kituo cha afya kiko hapo hapo. Na kata nyingine tuna zahanati 2 ziko hapo hapo. Kwa hiyo
hizo vituo vyako na zahanati zina dawa?
of course dawa zipo na madaktari wapo.
Madaktari wapo?
Ingawa naweza nikasema wanaweza wasijitosheleze, lakini Roma haikujengwa siku moja. Hatuwezi tukajenga vituo leo, tukaleta madaktari leo, tukaleta manesi leo. That is quite impossible. Unaona? Ndondondo si chururu. Haba na haba hujaza kibaba.
Chembe na chembe mkate huwa. Kwa hiyo tunachukua chembe na chembe, mkate utakuwa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kwenye sekta ya afya pia tumetekeleza ilani. Kama tumeweza ndani ya miaka 4 tumejenga zahanati 6, vituo vya afya 3. Je, tangu uhuru ingekuwa fanyika hivyo, singekuwa kila nyumba pia imekuwa zahanati?
Mstahiki wewe.
Nakueleza frankly speaking, nakueleza vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ni kwamba serikali hii imefanya kazi kubwa sana. Lakini kwenye miundombinu, barabara za jiji la Tanga sasa hivi zinapitika throughout the year. Yaani kipindi chote cha mwaka bila kujali mvua ama jua, barabara zinapitika. Na kama kuna sehemu zenye kero ndogo ndogo tunafanya routine maintenance. Lakini tumejenga miundombinu ya lami. Tumeongeza miundombinu ya lami kwenye barabara za askari, barabara za Lumumba, barabara za Nguvu Mali. Kila barabara ambayo tumeiona kwamba hii ina public use, vyombo vya moto vya umma vinapita kama daladala. Sasa hivi malengo yetu ni kuhakikisha kwamba barabara zile zinapitika kwa lami. Na tumeanza kufanya hivi kwa pesa zetu za ndani ambazo halmashauri inakusanya. Kila mwaka tunaweka not less ya bilioni 1.1 mpaka 0.2 kwa ajili ya barabara za lami. Lakini TARURA nao wanapata fedha kutoka serikali kuu za tozo, wanapata fedha kutoka serikali kuu za mfuko wa barabara, na wanajenga barabara za lami. Lakini tuna routine maintenance ya barabara zile za mora zinafanywa routine maintenance, na hizo za lami zinafanywa routine maintenance. Kwa hiyo miundombinu iko vizuri.
Kwenye sekta ya maji mkoje?
Kwenye sekta ya maji naweza nikasema we proud of it. Tanga ndio jiji la kwanza Tanzania na Afrika kwa ujumla lenye maji safi na salama. Lakini serikali katika ilani tunasema mijini watakuwa na maji 95% ifikipo mwaka 2025. Sisi mpaka mwaka 2024 tuna 96%.
Uko mbele.
Sisi tuko mbele ya ilani. Na imeshuka, ilikuwa tuwe 98 kwa sababu Tanga UWASA sasa hivi imepewa kazi ziada. Inahudumia wilaya ya Pangani, wilaya ya Muheza na inachukua pia na Mkinga, program zinakwenda huko. Kwa hiyo imejikuta sasa chanzo kile kile kimoja cha maji kimeanza kuhudumia maeneo mengine, wakati ilikuwa hatuja tengeneza miundombinu vizuri. Kwa hiyo Tanga UWASA tumeingia kwenye mradi unaitwa Green Bond ambao tumeuza hati fungani. Tulikuwa tunataka bilioni 53, tumekusanya kwa wananchi bilioni 54, tumewarudishia zilizozidi bilioni 53 tumewekeza. Tunatengeneza mradi mkubwa, tunatengeneza tenki la kisasa la kuhifadhia maji. Ikiwa hata maji yatakatika, kutakuwa na shoti za umeme ambao maji yanakatika, tutakuwa na reserve ya tenki ya kuwahudumia wananchi wetu 24 hours. Meanwhile tunaangalia jinsi gani ya kusort out ilo tatizo la umeme, kama ni generator na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema jiji la Tanga tuko vizuri kwenye sekta ya maji. Kwenye sekta ya umeme, alhamdulillah, tulikuwa na tatizo la umeme wakati kabla bwawa la Mwalimu Nyerere halijaanza kazi, na tulikuwa na tatizo la transformer. Tumeletewa transformer kubwa sana hapo, iko pale Nguvu Mali. Miundombinu yetu ambayo ya umeme kutoka Chalinze kuja Tanga inafanywa matengenezo. Umeme mwingine utakuwa unatokea Arusha, unafanywa miundombinu inafanywa matengenezo. Kwa hiyo umeme sasa hivi umestabilize, pamoja na viwanda vikubwa vilivyopo Tanga vya Tanga Cement, Huan Cement, Nilkant. Lakini umeme sasa umetulia, umestabilize more than 5 to 6 months, hatuna tatizo la umeme sasa hivi. Na vijiji, mitaa yetu yote ina umeme, mitaa 181. Mitaa 181 yote ina umeme. Kwa hiyo mimi nasema tumeitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hatusemi mwaka 2025, hata ukileta uchaguzi leo sisi tunashinda. Leo hii.
Kinaitwa uchaguzi CCM na
Leo tunashinda. Bila tatizo. Kwa sababu tumefanya vitu ambavyo mtu hatuhitaji kutumia nguvu nyingi kumuonesha mtu au kumwelimisha mtu, kwa sababu vitu vipo vinaonekana with naked eyes. Dispensary zinaonekana, barabara za lami zinaonekana, Jiji la Tanga lilikuwa halina taa, tumeweka taa. Tulikuwa hatuna dampo la kisasa, tumejenga dampo la kisasa. Sasa mimi
Wewe kama meya uko comfortable na mazingira uliyokuwa nayo?
What do you mean?
Na maana kitu gani? Na maana kwamba katika mazingira yote kuna kuwa na changamoto. Je, Tanga changamoto za msingi zimeondolewa? Ndio hicho.
Changamoto zile za msingi za kijamii zimeondolewa, ila kuna changamoto za mtu mmoja mmoja.
Changamoto za mtu mmoja mmoja kama zipi?
Tatizo la ajira. Watu wanakuja kukulilia hapa ajira, watu wanakuja kukulilia saa nyingine mambo sio mazuri. Sasa mimi hayo sio majukumu ya serikali. Serikali ni kuwawezesha. Umeona? Serikali imewezesha miundombinu ya bandari, imeongeza kina kutoka mita 3 mpaka mita 13. Meli zilikuwa zinaingia meli 18, 17 kwa mwezi. Sasa hivi tunaingiza meli 35 kwa mwezi. Imekuja meli imeshusha magari 500. Sasa hivi imekuja meli imeshusha magari 950. Tukizungumza magari 500 maana yake wameingia madereva 500 kuja kubeba zile magari 500 kuyatoa Tanga. Watayapeleka wapi? Wataingia, watalala, watakula. Watapanda bodaboda. Juzi imekuja meli ya magari 950. Kwa hiyo Tanga inakuwa, Tanga inaamka. Kwa hiyo serikali inatengeneza mazingira. Serikali haina uwezo wa kumfuata mtu mmoja mmoja na kumsaidia, haina uwezo. Serikali inatengeneza mazingira ya miundombinu ya barabara, miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya. Sasa tukishakutengenezea miundombinu ya afya, afya yako itengamae, uwe vizuri. Tumetengeneza miundombinu ya elimu, watoto wako na vizazi vyako visome vizuri. Tumetengeneza miundombinu ya barabara, uweze kuwa na accessibility ya kwenda hospitali, ya kwenda shule, ya kwenda kazini, ya kusafiri kwenda mji mmoja kwenda mji mwingine. Serikali inatimiza wajibu wake. Sasa haya mengine ya individual level inahitaji jitihada binafsi na mindset changing.
Mnataka kufanya mji wenu kuwa smart city.
Definitely.
Nini hasa mnachotaka kufanya ili mwe smart city?
Tunataka mji wetu uwe mji wa mfano katika majiji ya Tanzania. Tunataka watu wakiuliza vijana wanaojitambua katika Tanzania basi wapatikane Tanga. Watu wakitaka kujua mambo ya ugunduzi na matumizi mazuri ya teknolojia basi vijana wapatikane Tanga. Tunataka watu wakitaka kwenda kuangalia maeneo ambayo yako very calm, yako very friendly, basi watu waje Tanga. Watu wakitaka kuona jiji safi lenye mazingira mazuri, basi watu waje Tanga. Watu wakitaka kuona utamaduni wa Mtanzania ambao ni wapole, marafiki, hawana hasira, hawana tabu na watu, basi waje jifunze Tanga.
Nashukuru Meya.
Asante sana. Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.